Tulikuwa na kijana Bashiru, ustadhi pia limempata kwa sura hii ambao imepatikana kwa Umar ibn Abbas. Huu ni mtihani wa kuigwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kupitisha mtihani kwa mtu ambaye sio mwenye ishara ya kuwa mwema. Lengo na madhumuni ni kwamba kile ambacho amekupa Mwenyezi Mungu katika ilmu, je, utafaulu? Na mwingine kama tulivyoambiwa, pata Bashiru na yeye pia anapata na leo sasa hivi tulihuzunika, lakini tunasubiri. Huzuni ipo, lakini subra inahitajika. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi.
Inna lillahi.
Hakuna asiyejua hii, kila mmoja ajua aya hii. Hii inaitwa ayatul istirja. Wale walikuwa wanasoma tafsiri Said Hakim huko, ayatul istirja'i hii bila kuuliza katika mitihani, ma hiya ayatul istirja, waitafuta iliko inaitwa ayatul istirja. Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba nitawaonjeni kwa njaa, kupungukiwa mali, nafsi, matunda, tena bishaiini, kwa jambo dogo sana. Taklili hii inaitwa taklili dogo. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na uwezo, eti kifo kwa Mwenyezi Mungu ni onjo dogo. Nimeshindwa kuvumilia kwa muda mfupi, machozi yananitoka, ni wengineo wengi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni onjo dogo sana. Mwenyezi Mungu aliahidi. Ndio maana nilivyosema turejeeni kwa Mwenyezi Mungu, nikashindwa kidogo kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka kutuondoa sote hapa tukafa, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni dogo mno. Kana dhalika ala Allahi yasir, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni dogo mno. Wazee wetu, mashehe zetu na ubora wao hawa, na vijana, kina mama wenye nguvu, wajeuri, wasokoa wajeuri, Mwenyezi Mungu akitaka kutuondoa sote anaweza kufanya, lakini Mwenyezi Mungu akakusudia kutuondoa kwa upambanuzi. Juzi kwake Bashiru mwanafunzi wetu pia, leo kwake Umar bin Abbas, kwa sura hiyo kwa kupambana. Juzi hapo amesema Sheikh nani pia hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu akapambanua haya mauti, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mwenyezi Mungu apate kutuonja namna gani tutaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatuambia wabashiri sabirin, kwa maonjo haya madogo tunaomba ni madogo kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwetu ni makubwa. Lakini wabashiri sabirin, wape habari za taslia, maana bishara ina vigawanyo vyake. Asili ya bishara ni furaha, wabashiri alladhina amanu, furaha ndio asili yake. Kama vile amri ni amri, ni kutekeleza kama alivyopewa, kana min al-adna ila al-a'la, min al-a'la ila al-adna, kwa aliyekuwa juu kuwa chini, kama mimi usiojua kitu, kama nilivyozungumza sijui jamani, wakubwa wameniamrisha nizungumze. Lakini amri pia tu katika maana yake ya asili kwenda katika maana nyingine, ni kama ilivyokuwa hii bishara, wabashiri sabirin. Sasa kwamba wafurahishe waliofiwa, wachekee chekea, hii ni bishara ya taslia. Lakini pia kuna bishara ya tahakum, wabashiruhum biadhabin alim. Wewe mtu umbashirie kwamba umfurahishe bwana, kuna adhabu, cheka bwana, kuna adhabu. Hiyo ni tahakum, yani ni Hisia kali za kumwambia huyu. Lakini bishara hii ni katika matawi iliyo katika maana ya asili kwenye bishara ya kawaida ya furaha, bishara ya taslia, yaani ni kumliwaza mtu mfano wa kumfurahisha, kumtoa kwenye huzuni. Wabashiri sabirin, wape habari za kuwapumbaza, taslia wenye kusubiri. Kwa hiyo Umar Ibn Abbas, ustadhi, wewe ni miongoni mwa watu wenye kujua subira ni nini, na subira ni kupambana na hali uliokuwa nayo. Ndio maana ya subira. Sio kwamba mimi bwana niko katika subira, nasubiri wapigwa ngumi. Hebu subira, subira gani? Subira ni kupambana na hali uliokuwa nayo. Hali uliokuwa nayo utakutana na akwali mutanawia, maneno mengi, bwana, mke wako karogwa, mke wako kafanywaje, mke wako ulifanyaje. Kila mmoja, wote watakuja na kauli tofauti tofauti. Sasa wewe ni mwanazuoni, Mzee Siraji, Mzee Nasoro, umezaa wanazuoni, tulia. Mzee Abbas, umezaa wanazuoni. Wabashiri sabirin, subira, pambana na hali hizo. Hebu angalia, hebu tukaangalie sisi huku kwetu, unajua tukaangalia angalie, hakuna kuangalia, hakuna chochote. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao yakiwapata yenye kuwapata, qalu fi'lu madhi hiyo. Kwa nini qalu? Ni kwamba iwe kana kwamba wameshasema tayari, ni tahqiqul maqal, kwamba wameshasema tayari, ni ukweli wa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waseme hivyo. Nini maana yake? Maana aya hii istirjai sote tunaijua sote, hata sio Muislamu, hata asiyejua alifu. Bwana kupatikana msiba, kila mmoja atakwambia inna lillahi. Unajua maana yake nini? Inna, hakika sisi, lillahi, ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna, na hakika sisi, ilaihi, kwake Mwenyezi Mungu, rajiun. Istimraru tajaddudi mufai, ni wenye kurejea rejea, ni wenye kurejea wakati wote, kila siku, leo huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu anakufa. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo kauli ya istirjai. Hili ndiyo neno ambalo linakupoza nafsi yako mfiwa, wewe na mimi. Likikupata lenye kupata, basi sema inna lillahi, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi kwake Mwenyezi Mungu ni wenye kurejea wakati wowote. Ndiyo maana ya aya hii ya istirjai. Tuitumieni vizuri, tusiitumie tumie tu. Kwa Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Allah atamuingiza Zainab katika pepo yake inshallah, kwa rehema zake, lakini pia na kwa ishara zake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwamba ni mtu wa peponi, wajabat, sababu mazuri yake yanashuhudiwa. Kwa hivyo insha Allah mimi nikomelee kwa machache haya, na hofia kumchelewesha huyu, maana twamchelewesha, nataka awai kwake. Wama hadhihi dunya bidari iqamatin wama hiya illa katariqi ila alwatan. Hapa si mahala pa kuishi, kujua hivyo. Hapa ni kama mtu kutoka kwenda zake kwao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awalipe kheri na Mwenyezi Mungu awabarikie vijana wetu wote mliokuja kuunga mkono na kushirikiana katika jambo hili. Vijana kutoka Mawal Islam makao makuu, hamna pesa lakini mmejitahidi kuja kutoa ushirikiano mkubwa, lakini pia na maustadhi, ustadhi kiongozi Hussein kiongozi, pamoja na kijana mudhiri ustadhi wa barabara ya nne Bin Uthman, ustadhi Fihri, rafiki yangu, kijana wangu Said Hashim. Kaka, mimi nimekoma.
Wazee wangu mnisame, sikupenda kuzungumza kwa sababu tumeambiwa kuanzia saa 4, nimekiuka muda, lakini kwa kuwa nimepewa amri na wazee na mashehe zangu, basi ndio radhi sana, na salamu nyingi kutoka kwa murabi Sheikh Salim Zuberi na uongozi mzima, mudiri Sheikh Seif na wote viongozi wameniwakilisha mimi na maustadhi hao niliokuja nao kuja kushirikiana nanyi katika msiba huu kiuongozi, lakini kinasaba nimo pia. Kwa hivyo insha Allah salamu nyingi sana ziwafikie wao kutokana na hali za kiafya wa kuweza kufika. Wabillahi tawfiq. Kauseni, mimi nimekoma na masheikh zangu, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi.